Imeitwa Qur'an tilawa kwa sababu inasomwa kwa utaratibu wake ule ule. Qur'an maana yake inasomwa mara kwa mara na yule Muislamu. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana, someni sana Qur'an, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Qur'ani itakuja kumwombea yule aliyekuwa akisoma, itakuja kukuombea wewe siku ya Kiyama. Katika vitu vitakavyosoma kuombea wewe ikiwemo Qur'ani pamoja na siyamu, Qur'ani itakuombea wewe mja. Sasa iwapo wewe hapa duniani huna habari na Qur'ani, huisomi, utafanya nini? Faida kubwa unaipata kusoma Qur'ani, moja katika faida kubwa unaipata wewe, unakipa moyo wako unaulisha chakula sahihi, kwa sababu mambo kwa vitu viwili, qabdatu min atin wa nafkhatu min ar-ruh. Una udongo na una nafkhatu min ar-ruh. Sasa udongo unakula vyakula vile vile vya kawaida ambavyo asili ya udongo, nafaka mbalimbali unazila kurutubisha mwili wako. Je, roho yako je? Roho inataka chakula, si mapembe wala mapembea. Roho inataka maneno ya Allah Subhanahu. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani mara kwa mara unalainisha moyo wako, unaofanya kuwa mtiifu, unafanya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi sasa unakuwa wewe sasa umeshikamana, upo karibu na Allah, nguvu yako inakuwa kubwa ya kiroho. Kwa hiyo unakuwa una hisia kubwa katika kufanya ibada, unajisikia raha kweli kweli. Hata hasimu adui anapokukusudia wewe anakuwa hakupati, kila akisachi pesa zako hazipati, kwa sababu wewe roho yako ni nyingine, sio ya kawaida, imepaa, imetukuka kwa sababu ya maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume akatuambia iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani sana, fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'a li ashabi, kwani Qur'ani itakuja kuwaombea watu wake siku ya Kiyama. Kibaya zaidi sasa, kiumbe mwanadamu anapoipuuza Qur'ani, haisomi, hana habari nayo, na huko anatarajia sema muombee, vipi itakuombea Qur'ani na wewe umeipuuza, hujaisoma? Itakuja kuwa dhidi yako siku ya Kiyama, ikuwapize wewe ushindwe kwenda katika kheri, bali uende katika shari. Ndugu Waislamu, kwa hakika kitendo cha sisi kutoishughulikia Qur'ani, tunakosa nguvu ya umma, nguvu dhidi ya adui, nguvu ya kushikamana ili adui asiwe na nguvu. Sisi tunaikosa. Ndio zama za leo, hatuna habari na Qur'ani. Kwa hiyo kila mmoja akisha kwamba Qur'ani yake anaifahamu na anaisoma mara kwa mara, hapo atakuwa ni mtu mwingine sana. Ukitaka kuona jamii ya Uislamu sasa imeamka, waone namna gani kitabu chao nakishughulikia. Utakisomaje na ujulu wake ulikuwa ndani yake? Na maana unakuwa na juhudi ya kujifunza lugha iliyokuwa ndani ya Qur'an ili ukisoma ufanye nini? Uweze kufahamu. Kwa hiyo akasema miongoni mwa nasaha al-iktharu, kukithirisha kwa wingi sana, min tilawatihi, kuisoma Qur'ani, wa adamul ghaflati anhu, na kutoghafilika na kusoma Qur'ani. Hili swala muhimu sana Waislamu, naomba tulizingatie na tulipo makini wa hali ya juu. Akasema wanasiha li a'immati almuslimina, na nasaha kwa aimma, viongozi wa Kiislamu. A'immati almuslimina, viongozi wa Kiislamu. Wa hum alumarau, na hao ni maamiri au viongozi hao, walulatu, na wale wote wasimamizi wa mambo ya Kiislamu, bi an tuti'ahum, kwa kuwatii, fi ghairi ma'asiyati llahi azza wa jalla, katika namna isiyokuwa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-umara, viongozi wa juu, walulatu, wale wasimamizi wa majimbo, mikoa, kama ilivyokuwa wakati msalama kiongozi yeye, lakini kuna sehemu kati ya watu, wewe kaa sehemu fulani, wewe kaa sehemu fulani, na makhalifa nalofuata ndio vile vile amechukua nafasi ya uongozi kwa dunia zima, lakini kila pahala kameweka gavana, wali, wesimamia hapa, wejimbo hapa, kaa hapa, wale wote wale ndio alulatu. Ama waliyul amr, kiongozi mkuu. Kwa hiyo bi an tuti'ahum, kwa kuwatii wao, fi ghairi ma'siyati llahi azza jalla, pasina kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumtii katika njia isiyokuwa kumwasi Allah tabaraka wa ta'ala. Wala tanza yadan min ta'atin, wala usiondoshe mkono katika kumtii yeye. Wala takhruj alayhim, wala usitoke kwa kiongozi huyu. Wala tatalammas akhtaahum, wala usitafute Makosa yao kaishimbua chimbua, wa aurati, na kasoro zao, watufshiaha baina nasi, wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu. Unatafuta, unachipua chipua makosa na kasoro zao walizokuwa nazo, halafu wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu, manake unafanya hatari kubwa sana. Usifanye hiyo, hiyo ni hatari. Sasa je, tuje katika zama zetu za leo, ikiwa kipengele hichi kinatafsiriwa katika hali kama hiyo, ni kuto kutoa mkono kwa utiifu kwa hao wasimamizi wa viongozi, lakini wakati huo huo wewe usitoke kwa wao. Yani inawezekana wakati mwingine umehisi mambo mabaya kwao, sasa usiseme naacha, natoka mimi kwa sababu tu umeona kitu kwao. Hapana, Uislamu hauhimizi hivyo. Uko utaratibu wake ambao umewekwa na njia zake za kufikia kwenye usahihi wa jambo hilo, sivyo hivyo. Wala tatalammas akhtaahum, na wala tusichunguze tukatafuta makosa yao, wa auratihim, na zile kasoro zao tukazitafuta tafuta, kisha watufishia baina nasi, wewe ukaanza kuzieneza baina ya watu. Unakusudia nini? Wakusudia wewe manake kumuondosha, kama tulivyo hivi sasa, siasa za sasa zilivyo duniani, ili wewe upate kuungwa mkono na watu wakunge wewe, basi wewe unatafuta wapi ndapasema watu watashindwa kumuunga mkono mtu fulani. Unaanza kutafuta kasoro zake, unaanza kutafuta makosa yake, alafu hayo unaibua na kuyasema kwa watu, watu wayatambue na waelewe, lengo kwamba wamwache yeye wakunge mkono wewe. Sasa zilivyo hivi sasa. Sasa tunarudi kwa sisi Waislamu, tunachoambiwa hapa sasa, hata kama wewe utaweza kuona tatizo au kasoro kwa kiongozi anayekusimamia wewe katika viongozi wa Kiislamu, basi bado huna nafasi ya kukaa kijiweni na kuanza kusema kosa lile kulieneza kule, au kasoro yake kaisema kueneza kule. Huyu ni kiongozi. Ukisema hivyo unakusudia vipi? Watu waache nguvu kwake, watu wamdharau, watu wampinge, watu wasimtii, unaharibu. Sio sahihi njia hiyo kuifanya. Na haya ndio yalitokezea wakati wa uongozi wa Saidina Ali, Saidina Uthmani. Mambo yalianza katika mazingira kama hayo. Watu walianza kutafuta matatizo, wakaanza kuyaeneza kwa watu, wanatia kasumba ili wasiunge mkono wale. Mwisho wa siku vita ikatokea, Uthmani akauliwa. Miongoni mwa sababu za kuuliwa ni kwamba watu kama hao walikuwa wanatafuta tafuta zile kasoro kasoro na kuzieleza tena kwenye kadamnasi na vijiweni. Lengo lao lilikuwa ni nini? Kuungwa mkono kwa mambo wanataka kuyafanya wao ili kupindua yale madaraka alikuwa na Uthmani. Tena hawa ni watu wabaya sana. Walikuwa wakiongozwa na Mayahudi ambao hawana nia nzuri na utawala, hawataki kuona utawala wa Kiislamu. Kwa hiyo wakatengeneza mazingira kama hayo kwamba wanatafuta tafuta makosa, kwamba huyu ana makosa haya, alafu akawa anapeleka watu, huyu hafai, wakaanza hafai kwa kiongozi kadha kadha, yanasemwa yale, watu wakaemkwa, hatimaye watu wakaenda kumuua Uthman ibn Affan. Hili Waislamu tunakatazwa, sio njia sahihi na si mwenendo walikuwa na watu wema walitangulia. Hilo ni kosa, tusifanye mambo hayo Waislamu. Leo si imekuwa ndo ada yetu, ndo desturi yetu kusemana kwa maneno makali na mabaya na machafu machafu, ndo maisha yetu, na huo ni mtihani mkubwa sana. Naomba Allah tuafu katika hilo inshallah. Wa minan nasihati lahum, na miongoni mwa nasaha kwa wao viongozi, idha kana indaka ilmun, kama wewe unayo elimu, wa qudratun, na una uwezo, antansahum, kuwa nasi wao, fima bainaka wa bainahum, yaliko baina yako na baina ya wao, tuwasil ilaihim nasiha, utaziwasilisha kwa wao nasaha, watuballighuhum, na utazifikisha, watuballighuhum, na utazifikisha nasaha kwa wao, bil akhta'i, kwa yale makosa, alati ambayo tahsulu minhum, yanayotoka kwa wao, au min ra'iyatihim, au kupitia kwa raia wao wanaongoza. Tuballighuhum, utawafikishia bidhalika, hizo nasaha. Wala tatahadath biha fil majalis, lakini usiende ukazungumza kwenye vikao vya karata, vikao vya keram, vikao vijiweni humo, maskanini humo. Kama kweli wewe una ilmu afu una uwezo, basi wafuate katika njia zilizokuwa sahihi nzuri, kawanasihi pasina kuwaanika hadharani mbele za watu.
Hilo lisifanyike, wafuatwe wakanasiwe katika njia iliyo nzuri. Hadha min alghishi, kitendo cha kwenda wewe kueneza katika vikao mbalimbali au maeneo yasiyofaa, hii ni katika aina ya ghishi, udanganyifu na khiana ambayo utakuwa unaifanya wewe, ambayo si katika jambo la dini. Min alghishi, si katika jambo la dini, dini haiko hivyo. Fanasiha, nasaha, an tuaddia ilaihim nasiha minka ilaihim, ni wewe kuzitekeleza kuwapelekea wao nasaha kwako wewe, ilaihim kuwapelekea wao. Hadhihi ya nasihatu liwalii al-amri, hizi ndo nasaha ambazo inafaa kupewa yule kiongozi katika mambo katika jamii. Liwalii al-amri, kiongozi katika jamii. Wakadhalika min nasihati liwalii al-amri, pia miongoni mwa nasaha kwa waliyul amri, alqiyamu bil amali alladhi yuwallika alayhi, ni wewe kusimama na kutekeleza lile jambo ambalo yeye amekupa wewe. Mfano, amekupa jukumu lisimamie pahala, kama kiongozi pahala fulani Kiamboni au jimbo fulani, basi unatakiwa usimamie kwa uadilifu, usifanye khiana wala ghishi. Usiende pale tena ikawa maisha yako wewe sasa, ili ufanye lazima wale watu wakupe chochote, ili ufanye lazima jambo wakuahidi wale watu. Tekeleza kama ulivyoaminiwa jambo lile, lisimame kwa uadilifu ulikuwa mkubwa sana.